Sisi ndo Wanyabi.
Bwana, nimetafuta vikombe sijaviona. Nikasema watu nikuletee huko kwenye jagi kunywa bwana.
Ah, Mnyabi, Mnyabi. Yaani hujaniuliza hata kunywa nini Mnyabi, umeenda kuniletea maji kwenye jagi. Na ningekomba juisi Mnyabi ungeleta kiduchi kwenye glass tena ungeanza kunywa huko huko kabla hujaniletea.
Yaani mwanangu mpaka leo hujaongeza hata akili wewe hapo wewe. Yaani mwanangu akaanza kulalamika, yaani ungepata hata IQ.
Na zedi.
Hiyo hiyo ingetosha kujengea kiwanda.
Mnyabi, unadhani mimi ningekuwa na maakili, ningekuwa na rafiki na wewe?
Eh.
Ningekuwa rafiki yangu huko akina Shika Begi.
Nani?
Akina Bill Gates.
Ah, Bill Gates namjua. Bill Gates anachezaga phone.
Nini?
Phone.
Nini?
Phone.
Bwana ni pono.
Ah, ndio huyo nakwambia. Sasa wewe Bill Gates rafiki yako wapi na wapi? Sema mwanangu, mwaka umepita mwanangu. Alafu tunaingia mwaka mpya huu hapa. Umejiandaje?
Afu mwaka na maajabu kweli Mnyabi nasikia.
Yapi tena?
Umeambiwa mwaka ulioisha ulikuwa unaitwa mwaka 2019.
Ehe.
Mwaka huu unaitwa 2020.
Nini?
Ah, unaitwa 2020.
Ah, sema na sound good. Tutoe kopi.
Penda hiyo.
Nakubali mwanangu. Na ule mwaka ule pale uliopita kwa nasema mimi nitamiliki iPhone, sioni, siko wapi?
Nani?
Wewe.
Mavi eti iPhone. Sina tatiknu.
Nini?
Wah, Mnyabi unasikiza vibaya. Sina tatiknu.
Nini?
Bwana tiknu.
Sema na sound good.
Ah, penda hiyo.
Tutoe kopi. Nakubali.
Sema wewe ndo umezingua Mnyabi.
Nini?
Oh, mimi huu mwaka uishi, mimi nitapambana, nitakazana, nitanunua baskeli iko wapi? Na mwaka umepinduka umekuja 2020, sijui utafanyaje.
Ah. Mwanangu ananunue baba akawa mjanja eti wo ajifanya anajua kweli kuliko mimi.
Ah.
Baba yule pale eti akalipa ada yeye ya muhula wa pili.
Ah.
Ningelipa mimi ningenunua baskeli mwanangu.
Pumbavu. Kumbe Mnyabi mjinga kweli, ulikuwa unategemea ada ulinunua baskeli.
Sasa mimi nafanya kazi wapi?
Kumbe ule ule muhula uliopita ile season, last season ile ulilipiwa ada yote, alafu mimi nikanafukuzwa ada, wewe usomi wa nini unaungana na mimi unarudi nyumbani.
Wewe nimeenda shule. Tena ilikuwa ni mahafali ya form 4.
Mnyabi, kwenye mahafali kuna kuwaga na pilau.
Nakumbuka. Ndio.
Mnyabi, kwenye mahafali kuna kuwaga na keki.
Ndio.
Mnyabi, kwenye mahafali kuna kuwaga na wachumba toka shule mbali mbali kadhalika.
Ndio.
Mnyabi umeenda mwenyewe.
Ah, mwanangu sasa wewe hapo sasa hatujaonana.
Ah.
Kwanza ungeenda kula vyote peke yako mmelo kama nini wewe?
Mnyabi, babako ndo kapika kile chakula kule mpaka unakionea huruma nitakimaliza.
Alafu baba yangu mimi ananikera wewe, ananikera wewe. Anajifanya keti zile, oh, soma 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 mwanangu, sifeli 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 sifeli. Ndio maana ajishauri akaenda kwa ibada mwenyewe. Na kati mwenyewe amefeli.
Ah, ndio anasema ukisoma unakuwa tajiri.
Ndio.
Sasa mbona yeye maskini?
Unajua wakubwa wanaga akili sana. Wajifanya kwa ushauri wa kibusara busara kati wenyewe amefeli maisha.
Alafu kwanza babako na yeye boya kwamba kwani ajuagi kwamba ni la father like son.
Nini?
Like father like son.
Ah, sema na sound good.
Umeona sasa?
Tutoe kopi.
Penda hiyo.
Nakubali mwanangu.
Sema kakaangu mpumbavu sana yeye.
Ah, kakako anaga akili.
Ha!
Eti alinipata anaanza kunishauri Mnyabi nikupe fursa.
Ah.
Fursa.
Ndio.
Fursa.
Mnyabi mimi mwenzako maneno ya kizungu tu ndo ananishindaga kutamka wewe ndio Kiswahili.
Bwana ndo hivyo sasa aliniambia eti oh, hapa biashara hapa hii ukimuingiza mtu mmoja unamuingiza na mwingine wanakuwa wanne, wanne wanakuwa wengi wengi, mnakuwa kama ukoo. Baadaye unakuja unapata gari, nyumba hiyo.
Ah, mimi ile inaitwa market online.
Nini?
Ah, mambo ya kizungu Mnyabi inaitwa market online.
Ah, sema na sound good. Toa photocopy.
Penda hiyo.
Nakubali. Mimi nakuapia mamangu, nakuapia. Baba yangu akiniforce, sijui sema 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 akiniforce. Najiegesha napata mimba.
Mnyabi mpumbavu kweli Mnyabi. Wewe ushasikia wapi mwanaume anapata mimba?
Kwani mwanaume apate mimba?
Wewe pumbavu, mwanaume anapata hela tu mjinga wewe. Mwanaume mmoja tu duniani ndo kafanya ujinga wake.
Nani?
Yule babake Kim Kardashian.
Nani?
Ah bwana Mnyabi bwana babake Kim Kardashian.
Sema ya sound good.
Amuona sasa.
Tutoe kofi.
Penda yeo.
Akubali mwanangu.
Sema mimi ningekuwa napata mimba Mnyabi ningepata mimba 5.
Mavi mimi kama 12.
Kwa mwili upi?
Ushaanza kuona wivu.
Na mimba yako.
Ndio.
Peleka ujinga huko.
Wivu tu, jitu kubwa la wivu.
Kwa
Kwanza mimba si yangu, kwani yako?
Mnyabi kwamba wanalilia mimba.
Wewe si unalilia?
Shika Mnyabi. Baki na mimba zako 12. Mbwa.
Umeshaanza kuona wivu.
Shasusa.
Basi nitakupa moja.
Nipe moja Mnyabi.